Ni mbunge yupi leo uko bungeni ungetamani ungekuwa naye umemmisi?
Wa kutoka chama chochote sasa.
Hapo chama chochote.
Kwa kweli nikiwa mkweli kabisa kwa dhamira yangu, bunge la kwanza lililoingia la 2015
Ndio. Yeah.
Mm.
kwenda 20, lile bunge nalimisi sana.
Yeah.
Mm.
Ilikuwa tamu sana kwa sababu pale ndani tulikuwa na wabunge wa upinzani karibia 100 na kitu.
Mm.
Halafu vilikuwa vichwa.
Yeah.
Yeah.
Tulikuwa na kina Mbowe, tulikuwa na kina Mbatia, tulikuwa na kina Lissu hao, kina Sugu, kina Lema,
Mm. Kina Sugu.
Zitto.
kina Zitto.
Kina.
Yaani ilikuwa na mimi nilipata bahati nilipoingia tu nikawa waziri, kina Kubenea,
Mm.
Mm.
tulikuwa na watu.
Yeah.
Na ilikuwa tulipoingia tu pale, ukiingia waziri pale lazima ukae sawa.
Mm.
Mm.
Vinginevyo yani jamaa wanakuja na vitu wanaweza kukutoa knockout yani.
Mm. Na lazima uone siku moja kabla.
Yani ilikuwa lazima mjipange.
Yeah.
Na lakini tulikuwa tunasikia raha. Yani wanakukosoa huku mnapendana.
Mm.
Mm.
Mkitoka pale mnakwenda kula nyama.
Hamna chuki.
Hakuna chuki kabisa, yani
Mm.
Mm.
kabisa. Yani kabisa tulikuwa nakumbuka tunamaliza tunaenda kucheza disco.
Mm. Mm.
Mm.
Halafu kesho tena, na wakati mwingine mnataniana, nakwambia bwana, I outsmarted you.
Mm.
Mm.
So, oh, kwa kweli leo pale umenipiga, lakini nitajipanga tena.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama kuna bunge nalimisi ile bunge silikuwa la na mimi ni muumini kwamba uimara wa upinzani unaimarisha CCM.
Yeah. Very live. Yeah. Mm.
Upinzani ukiwa weak, CCM mtavurugana kwa sababu mtaanza kupigana wenyewe.
Mm.
Wenyewe.
Yeah, it's true.
Yeah.
Kwa hiyo ni
Na hiyo ni law of nature. Law of
Mm.
sayansi
nature, yes, yeah.
ya siasa.